Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultant, ambao sio tu washauri wako, lakini vilevile ni wasaidizi wako ikiwa katika siku za usoni unakusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Uingereza, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Unaweza kuwasiliana kupitia namba ziko chini ya tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na mwongozo. Tukielekea katika uchambuzi wetu wa leo, bila shaka zimebaki siku mbili takriban dunia kushuhudia safari ya saba ya waziri mkuu wa nchi ya Israel Benjamin Netanyahu kuelekea katika nchi ya Marekani toka Rais Donald Trump ameingia madarakani. Mfululizo wa safari za waziri mkuu Netanyahu zinaakisi umuhimu wa nchi ya Marekani katika siasa za Mashariki ya Kati kwa kuzingatia kwamba nchi ya Israel ni miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa siku zote zikijaribu kushape mwenendo wa siasa ya eneo la Mashariki ya Kati, hasa kwa kutumia ushawishi wake wa nguvu za kijeshi. Safari ya Waziri Netanyahu ni safari ambayo inaingia katikati ya matarajio ya kuwepo tena kwa mazungumzo baina ya nchi ya Marekani na nchi ya Iran. Na moja katika mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa na wanasiasa pamoja na vyombo vya habari vya nchi ya Israel ni nafasi yao ya kuona kwamba bado kuna umuhimu wa nchi ya Marekani kuangalia katika mazungumzo yake na nchi ya Israel na nchi ya Iran, kuona ni namna gani wataweka masharti juu ya udhibiti wa silaha za ballistic missile za nchi ya Iran. Pamoja na kwamba kwa mwenendo wa mazungumzo jinsi yanavyokwenda, inaonekana Marekani kama jambo hilo hajalipa umuhimu zaidi ya swala la udhibiti wa urutubishaji wa nyuklia wa nchi ya Iran. Tukirudi nyuma kidogo, toka walipofanya mazungumzo siku ya Ijumaa baina ya nchi ya Marekani na nchi ya Iran, mazungumzo yaliyofanyika katika nchi ya Oman. Tokea kumalizika kwa yale mazungumzo, maana yake kuna mienendo ambayo tumekuwa tukiitazama ambayo inaashiria wazi kabisa kwamba wahusika wa nchi zote mbili maanake hawaaminiani. Nchi ya Iran haiamini nchi ya Marekani na nchi ya Marekani haijaonyesha kuiamini nchi ya Iran. Na hasa ni tukio ambalo lilijitokeza siku ile tu baada ya kikao kile kumalizika. Masaa mawili yaliyofuata, nchi ya Marekani ilitangaza kuweka au kuongeza ziada ya ushuru kufikia takriban asilimia 25 kwa nchi yoyote itakayokusudia kufanya biashara na nchi ya Iran. Lakini wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Iran Abbas Araghchi alipotoka katika kikao alielekea katika mji wa Doha katika nchi ya Qatar kuhudhuria katika sehemu ya kikao cha Al Jazeera Forum. Mmoja katika maelezo aliyoyatoa ni kuashiria wazi kabisa kwamba mtazamo wa Iran ni kwamba presha ya nchi ya Marekani haiakisi uhalisia wa namna yote wa swala la usalama la eneo la Mashariki ya Kati, bali ni mbinu ya nchi ya Marekani kukusudia kudhoofisha mataifa yoyote yanayopatikana katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwa hivyo hata yale masharti au mapendekezo ya nchi ya Marekani kwamba nchi ya Iran ipunguze uwezo wake wa zile ballistic missile kufikia takriban kilomita 300, maanake isivuke hapo, lakini vile vile kustopisha swala zima la urutubishaji wa nyuklia, maanake Iran wenyewe wanachukulia kwamba hii ni mbinu tu ya Marekani ya kukusudia kuipunguzia uwezo wake wa kujilinda, sio tu Iran bali vile vile katika nchi zote za eneo la Mashariki ya Kati, na kufanya nchi ya Israeli iweze kudominate katika upande wa masuala ya kiulinzi na usalama katika eneo la Mashariki ya Kati. Na maneno kama hayo vile vile aliyarudia tena, maana baada ya kutoka katika kikao cha Al Jazeera Forum alielekea katika nchi ya Iran, maana katika mji wa Tehran kuhudhuria tena katika kikao kingine cha Foreign Policy Forum ambapo alikariri maneno kama hayo, lakini vile vile alisisitiza kwamba upande wa jeshi la Irani ni vyema likaendelea kujiandaa na kufanya maandalizi yake bila kujali kwamba kuna sehemu ya mazungumzo ambayo yanaendelea baina yake na nchi ya Marekani. Kwa hiyo ni kuonyesha wazi kabisa, ukiangalia katika pande zote mbili, maana yake ni pande ambazo kama vile haziaminiani. Actually, Marekani hawaamini Iran wala Iran hawaamini nchi ya Marekani. Sasa Kinachofuatia maana yake baada ya mazungumzo yale tunaona kabisa ni kuna baadhi ya maandalizi ambayo yamekuwa yakiendelea katika upande wa Iran, lakini vivyo katika upande wa Marekani. Maandalizi ambayo kama Waziri Netanyahu atakuwa na ushawishi katika sehemu ya mazungumzo yake na Rais Donald Trump katika siku ya Jumatano, maana yake tunategemea kwamba mwenendo wa shepu ya Iran na shepu ya Marekani ya hivi sasa inaweza ikaashiria kwamba kitakachofuatia mbele inawezekana ikawa ni kitu kwa interest ya nchi ya Israel kama Waziri Netanyahu atafanikiwa kumshawishi Rais Donald Trump. Lakini kama itakuwa kinyume chake, maana yake tunategemea kwamba huenda mazungumzo ya kidiplomasia ndio yakawa yana nafasi kubwa zaidi kuliko mizozo ya mapigano baina ya nchi ya Marekani na nchi ya Iran. Na tunazungumza haya kwa sababu ya mambo kadhaa ambayo tumekuwa tukiyaona. Jambo la kwanza, tunaona jeshi la nchi ya Marekani actually mwanzo lilikuwa liko baina ya sehemu ya Oman na sehemu ya nchi ya Iran. Maanake katika Arabian Sea, katika upande wa ghuba ya Oman na sehemu ya Persian Gulf na sehemu ya pwani za nchi ya Iran, maanake katikati yake kuna sehemu ya tunasema ni international zone. Kuna sehemu ya bahari ambayo inatambulika kimataifa kwamba nchi yoyote inaweza ikapita na ikafanya baadhi ya movement zake bila kuwa interfered au kuingiliwa na nchi ambazo zinapatikana katika eneo husika, maana nchi kama ya Oman au nchi ya Iran au nchi ya Pakistan. Hii ndio sehemu ya mwanzo ambao jeshi la Marekani lilikuwa linaonekana liko katika maeneo hayo, ambao range yake hasa haikuwa range kubwa au haikuwa umbali mkubwa kutoka katika pwani za Iran, maanake katika bandari kama ya Chabahar na kuelekea hapo ambapo zile meli za Marekani zilipokuwa, tunaweza tukakadiria kama umbali wa kilomita kuanzia kama 350, yani 300 mpaka 350. Lakini eneo hili maanake lilikuwa ni eneo ambalo Marekani walihisi mwanzo kama wanaitia pressure Iran, lakini lilikuwa ni eneo ambalo halina usalama wa moja kwa moja. Kwanza kwa kuzingatia kwamba upande wa magharibi mwa nchi ya Iran ni upande ambao una miinuko, kwa hivyo kuna wepesi mkubwa wa kuweza kuona mwenendo wa nchi ya Marekani katika lile eneo husika. Lakini vile vile ni eneo ambalo lilikuwa haliipi uhuru jeshi la Marekani kufanya movement zake, kwa sababu ukiangalia ile gap baina ya nchi ya Oman na nchi ya Iran katika upande wa ile tunasema Hormuz, maana yake ni takriban kama kilomita 30, takriban kama kilomita 30. Kwa hiyo inakuwa sio sehemu pana sana, maana yake kwamba inaweza ikawa na uhuru wa kuweza kwenda mashariki na kwenda upande wa magharibi. Kwa kuzingatia mazingira kama hayo, walichokifanya kuanzia kwenye tarehe 2 ya mwezi wa pili, tarehe 3 ilibidi watoke pale walipokuwa wamekaa, ambayo ilikuwa ni katika sehemu ya wazi wanaweza wakaonekana, ikabidi wahamie katika upande wa Oman. Maanake kama unaelekea upande wa Yemen katika sehemu ya visiwa kama vya Sokotra au chini ya milima kama ya Dhofar na milima kama ya pale Yemen inayojulikana kama milima ya Hadramaut. Sasa eneo hili ambalo Marekani ameenda kukaa sasa hivi, ukiangalia umbali kutoka katika sehemu ya Iran, maana yake ni takriban kama kilomita 1400. Lakini vile vile advantage nyingine maana yake ni eneo ambalo liko nyuma ya milima, mlima Dhofar pamoja na mlima wa Hadramaut. Kwa hivyo maana yake inazuia rada za nchi ya Iran zile ambazo tunasema ni rada za chini katika ardhi ziweze kuona pale walipo hivi sasa, tofauti na eneo ambalo waliokuwepo mwanzo. Lakini vile vile ukichukua umbali wa eneo ambalo Marekani sasa hivi wapo ukilinganisha na umbali ambao kundi la Houthi lilipo, maanake ni takriban kama kilomita 600, yani 500 mpaka 600, na inaonekana kwamba ni eneo ambalo Marekani wamelichagua kwa strategic reason, kwa sababu za kistratejia. Kwanza kabisa kujaribu kukaa mbali na range ya nchi ya Iran kwa takriban kilomita 1400. Pointi ya pili ni kujificha nyuma ya milima, mlima Dhofar pamoja na mlima Hadramaut, ili kuhakikisha kwamba hawawezi kuonekana kwa urahisi kutoka katika nchi ya Iran. Lakini vile vile uwezo wa makombora ya kundi la Houthi, maana yake zile tunasema ni anti-ship missiles, maana yake huwa zinakwenda takriban kama kilomita uwezo wake ni kwenda kilomita takriban 300 mpaka 400. Kwa ina maana kwenda kukaa takriban kilomita 500 mpaka kilomita 600 ni kubalance umbali wa kutoka Irani na umbali wa kutoka Yemen ili kuhakikisha kwamba Zile armada tunasema meli zile, mfano kama USS Abraham Lincoln, maanake inakuwa katika safe side kutoka katika pande zote mbili ambazo inaweza kaita pressure katika eneo husika. Na kuwepo katika eneo hili tunasema kwamba ni eneo la kistratejia kwa kuchunga vile vile ni eneo ambalo linajulikana kama Arabian Sea Basin, maanake ni eneo ambalo lina shimo kubwa katika ile bahari ya Arabian Sea, kwa maana ya kwamba kina chake kwenda chini ya eneo ambalo sasa hivi wapo Marekani ni inakwenda chini kwa takriban kama kilomita mita takriban 5,000 kwenda chini, lakini ukiangalia uwezo wa zile tunasema submarine za nchi ya Iran actually zinaweza zikaenda takriban kama mita 350, 250 mpaka 350, ikizidi labda 400. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa eneo hili husika ukiangalia deep yake jinsi ilivyo, maana yake inakwenda mpaka mita 5,000. Inapokuja zile submarine za nchi ya Iran labda kufata ile mkusanyiko wa zile meli za kijeshi za nchi ya Marekani, maana yake inakuwa ina float juu, inakuwa inaelea juu ukilinganisha na uwezo wa zile submarine au zile nyambizi za nchi ya Marekani ambazo zinaweza kwenda chini zaidi. Kwa hiyo ni eneo ambalo Marekani wamelichagua kwa kuchunga umbali kutoka Iran, kwa kuchunga umbali kutoka katika upande wa Yemen, kwa kuchunga kizuizi kilichoko baina yake na nchi ya Iran kwa kutumia milima, lakini vile vile kwa kuchunga upande wa chini wa bahari ambao actually hatutarajii kwa haraka haraka kwamba labda kuna submarine inaweza kutoka katika upande wa Iran kwenda kufanya disturbance katika eneo husika. Na eneo hili maana yake ni eneo ambalo linaweza likaipa uhuru ndege kama zile za F-35 kuweza kufanya manuva, yani kuweza ku move kuelekea katika upande wa mashariki au kusini mashariki mwa sehemu ya Arabian Sea na kisha kuweza kuona engo iliyopo katikati baina ya pwani ya Oman, maanake ile katika sehemu ya ghuba ya Oman na katika upande wa Iran, maanake ile sehemu ya katikati ambayo inakusanya sehemu ya international zone, ile sehemu ya bahari ya kimataifa. Maana yake ni kwamba wanaweza wakafanya mashambulizi kwa kutokea katika engo hiyo, kwa kuzingatia kwamba ndege kama zile za F-35 maana yake inaweza ikafanya mashambulizi hata katika umbali wa takriban kama kilomita 1,000 mpaka kilomita 1,100. Kwa ina maana kwa kuzingatia kwamba nchi ya China imepeleka baadhi ya rada zake katika nchi ya Iran ambazo zina uwezo wa kuona kwa takriban kama kilomita 350 mpaka kilomita 400. Kwa hiyo maana yake tunachokitegemea kwamba kwa nchi ya Marekani, kama Waziri Netanyahu atafanikiwa kumshawishi Rais Donald Trump na kisha ikafikia katika hatua kwamba wakakusudia kufanya attacks, maana yake kwanza engo yao muhimu watakaoshambulia watashambulia baina ya sehemu ya ghuba ya Oman na sehemu ya pwani za nchi ya Iran, kwa sababu katikati yake kuna gap ambayo inaweza likapatikana. Na aina ya attacks maana yake zitakuwa ni stand off attacks, maana yake ni mashambulizi ambayo yatakuwa yanaifanya zile F-35 zisiweze kuingia katika kill zone, zisiweze kuingia katika engo ya karibu na sehemu ya Iran kiasi ambacho inaweza ikaonekana au inawezekana ikashambuliwa. Na umbali huu ambao Marekani wameamua kukaa na kisha kutengeneza mazingira kwamba zile F-35 inaweza zikarudi katika upande wa mashariki na kufanya mashambulizi, maanake F-35 kwa sababu ina uwezo mkubwa wa kusapotiwa na aina ya silaha ambazo zinakuwa zinatumika, mara nyingi zinakuwa ni stealth weapon, ni zile silaha ambazo zinaweza zikajificha, na kujificha kwake hasa kunatokana na umbile la aina ya silaha ambazo zinakuwa zinatumika, kwa sababu ni silaha ambazo zinakuwa zimechongoka. Kwa hivyo mazingira yake ni kwamba rada inapokuwa inasoma, hata kama inatuma zile waves au yale mawimbi, maana yake ni kwamba mawimbi hayawezi kugonga katika ile silaha na kurudi tena katika rada, bali badala yake kinachofanyika ni kwamba umbile la silaha zile stealth weapon inakuwa ina uwezo wa kufanya reflection au kufanya ile deflection tunasema, yani inaweza ikaipindisha ule muale unaotoka katika rada, kwa maana kwamba unaweza ukapelekwa katika upande wa anga au unaweza ukapelekwa katika sehemu ya bahari, na kiasi ambacho inaweza ikaifanya silaha ikafika pia katika pwani za nchi ya Iran. Lakini vile vile kwa kuzingatia kwamba silaha za zinatoka katika ndege kama ya F-35 zinakuwa ni silaha ambazo zina uwezo wa kuwa Wa kuchezeshwa kutembea katika urefu ambao si mkubwa kutoka katika bahari. Maana yake inaweza kaenda katika mita 10 mpaka mita 15 katika eneo la bahari. Hii inairuhusu maana yake kuweza kujificha kwa urahisi kutoka katika miono ile ya rada, kwamba inaweza ikapanda wakati mwingine, inaweza wakati mwingine ikashuka. Kwa hiyo inaweza inaonekana kama ni spot, yani kama ni kinukta kinakuja. Kwa hiyo wakati mwingine ikazaniwa kwamba labda ni ndege au inaweza ikazaniwa kwamba labda ni silaha ya kawaida. Kwa hiyo wakati mwingine kwa maana hiyo inaweza ikaleta confusion katika namna ya kuweza kudetect kwamba ni silaha inayokuja au ni kitu kingine. Sasa ukiangalia hii position ambayo tumesema kwamba Marekani wameenda kukaa na wanavyoweza kufanya manuva, tunasema ni strategic position au ni tactical position, ni sehemu ya kistratejia, lakini vivyo ni sehemu ya kimbinu. Hii inaashiria wazi kabisa kwamba hatuwezi tukaconclude moja kwa moja kwamba mazungumzo ambayo yamefanyika katika nchi ya Oman yanaashiria kwamba mgogoro umepoa, na hii inatokana na mwenendo wa nchi ya Marekani pale ilipoamua kwenda kukaa na baadhi ya uwezekano wa kufanya manuva ambao wanaweza wakafanya, pamoja na kwamba udhaifu wake mkubwa ni kwamba eneo walilokaa nchi ya Marekani inawezekana likaathiri aina ya mashambulizi yao mengi yakatoka katika engo moja, ikiwa Marekani watafikia katika conclusion hiyo labda baada ya safari ya waziri Netanyahu. Lakini katika upande wa Iran tunaona kwamba Iran wamekuwa wakiendelea na mashambulizi na maandalizi yao, na announcement nyingi zinazotoka au matangazo mengi yanayotoka kutoka katika viongozi wa jeshi yanaashiria wazi kabisa kwamba Iran bado inaendelea na maandalizi yao, wakiamini kwamba kinachofuatia mbele patakuwa kuna mapigano baina yake na nchi ya Marekani au nchi ya Israel kwa ujumla wao, labda Marekani na Israel au kutoka katika upande wa Marekani. Na ndio maana wamepiga marufuku kwanza kuonyesha silaha mpya kwa hivi sasa, manake kwa maslahi ya kiusalama hakuna tena silaha mpya ambayo itakayoonyeshwa ya nchi ya Iran, ili kuweza kuruhusu zile surprise attacks, ile mashambulizi yale ya kustukiza au watu kushuhudia silaha ambao inawezekana hawajai kuiexperience kutoka katika nchi ya Iran. Hili ni jambo ambalo tumelichukua katika namna ya kuashiria kwamba Iran bado wanaamini kwamba mazingira yaliyoko bado sio mazingira salama. Ukiachilia mbali misisitizo ambayo imekuwa ikitoka kwa mkuu wa majeshi na watu wengine, yani bado inaakisi kabisa kwamba maandalizi ya nchi ya Iran mpaka sasa hivi ni maandalizi ambayo yanaashiria kwamba bado wapo katika hali ya tahadhari, wakitaraji kwamba chochote kinaweza kikatokea. Sasa kiujumla, safari ya Waziri Netanyahu tunaichukua katika uzito wa namna yake, kwa sababu tuna rekodi ya safari za Waziri Netanyahu kadhaa ambazo amekuwa akienda Marekani wakati mwingine, na kuna matukio yanakuja yanatokea, au wakati mwingine zinakuwa zina leta mabadiliko ya kimtazamo ndani ya nchi ya Marekani baada tu Waziri Netanyahu kuwa anaelekea katika nchi ya Marekani. Lakini tunachotarajia kikubwa zaidi ni kwamba inawezekana safari yake ikawa inakusudia kutia msisitizo katika mazungumzo yanayokuja baina ya nchi ya Marekani na nchi ya Iran kwa maslahi mapana ya nchi ya Israeli katika eneo la Mashariki ya Kati. Pamoja na kwamba kulingana na msimamo wa nchi ya Iran tunaamini kwamba ili kuweza kufikia katika solution ya katikati, maanake Marekani ni lazima kwanza akubali kuangusha baadhi ya hoja ambazo zimekuwa zikizungumzwa na Waziri Netanyahu, ikiwemo swala la kucontrol uwezo wa ballistic missiles za nchi ya Iran, jambo ambalo Wairani wenyewe hawakubali, na inawezekana Marekani wakafocus tu katika kile ambacho ni muhimu kwa hivi sasa, ambacho si kingine ni kuwakubalia Iran kuweza kupunguza uwezo wa zile silaha zao za nyuklia, I mean urutubishaji ule wa nyuklia kutoka katika asilimia 60 kurudi katika asilimia 20. Hili ni jambo ambalo tunahisi kwamba inawezekana wakafikia katika conclusion hiyo kwa kipindi hichi, ili kuweza kuruhusu mambo mengine yaweze kuendelea, pamoja na kwamba hilo pia lina mtazamo wa pili, kwa sababu Iran wanakusudia zaidi kwamba itakapokuwa wameweza kupunguza ule urutubishaji kutoka asilimia 60 kwenda asilimia 20, maana yake waweze kuondolewa vikwazo, jambo ambalo vile vile tukilitazama katika upande mwingine hatuamini kama Marekani anaweza akalikubali hilo, kwa sababu silaha pekee aliyokuwa nayo sasa hivi ni kuiwekea vikwazo nchi ya Iran ili Punguza uwezo wake wa kiuchumi na iwe ni njia nyepesi ya kuweza kuwafanya wananchi wa ndani waweze kureact dhidi ya serikali iliyo. Kwa hiyo bado tuna muda wa kuendelea kulitazama jambo hili, tukitaraji kwamba huenda katika muda ujao tukapata taswira iliyokuwa bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa, ni kuomba uendelee kufuatilia vipindi vyetu na nikuombe usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.